Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tutakumbushana kuhusiana na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anasimulia Jabir bin Samura radhiyallahu anhu wa ardah, anasema jalastu nabiya sallallahu alayhi wasallam akthara min mi'ati marra. Anasema nilikaa katika vikao tofauti pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama zaidi ya mara 100. Zaidi ya mara 100 nilikaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa anasema Samura, Jabir bin Samura radhiyallahu anhu, ya kwamba fakana ashabu yatadhakaruna shi'ra wa yatadhakaruna ashya'a min amri aljahiliya. Masahaba radhiyallahu anhum wanakaa pale, wenye kutoa mashairi wanatoa mashairi, wenye kukumbushana mambo ambayo yalitokea zamani huku katika ujahilia wanakumbushana, wenye kucheka wanacheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasikiliza. Ikiwa kuna jambo la kucheka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye anacheka. Namna watu walivyokuwa katika kiza cha ajabu cha ujahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa na masahaba. Allahu akbar. Raisi, mfalme, kiongozi, bosi, unakaa na watu wako meza moja, mnabadilishana mawazo, mwenye hili anaongea, watu wanamsikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka yale ya kumchekesha, wakati mwingine anaosikiliza. Wako wapi maraisi? We ni mwanadamu, kwa nini haukai na raia wako? Unawatembelea mpaka, yani mtu akitembea kiongozi, yani kuna watu wanamchunga, sijui watu mia ngapi, hamna kumfikia. Akipita barabarani, barabara zinafungwa. Subhanallah. Sasa huyu kiongozi ametanguliza nini mbele ya Allah tabaraka wa taala mpaka anafanya yote haya? Lakini hakuwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatembea, kutana na watu, wanasalimiana, mwenye shida anamwambia. Lakini kiongozi, yani unatembea barabarani, gari zinakuwa ni nyingi, yani raia wako hawajui kiongozi wetu yupo kwenye gari gani kati ya hizi gari zote hizi. Hata kule kumsogelea kiongozi hakuna, hakupo tena. Na baadhi ya nchi wallahi, yani kiongozi akipita, yani watu wote wanakaa ndani, wote marufuku, hamna kuchungulia nje. Allahu akbar. Kuna nini mpaka kiongozi inafikia anafanya mambo kama haya? Kiigizo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anakaa na maswahaba, wanacheka, wanabadilishana fikra. Allahu akbar. Hadith kaipokea al-Imamu Muslim na vile vile al-Imamu Tirmidhi katika Sunani na vile vile al-Imamu Ibn Hibbani rahimahullahu ta'ala. Na watu yaruhusiwa kukaa sehemu watu wakakumbushana mambo ya kijahilia, mambo ambayo yamepita. Mtu unakaa unafikiri, unasema alhamdulillah, kwa kweli Allah ashukuriwe. Watu wanakaa, watu wanasema mnamuona mama fulani, wanasema ujafa hujaumbika. Yule mama alikuwaga malaya malaya, lakini alhamdulillah swala tano hazimpiti, anajistiri. Wanasema Waswahili ya kwamba usimcheki mamba kabla hujavuka mto. Ungali katika maisha ya dunia, usimhukumu mtu kwamba fulani ni katika watu wa motoni kabisa, ile halifai. Baadhi ya Waislamu Allah tabaraka wa taala waongozi wanagawa pepo kwa watu na moto kwa sababu ya matendo tu anayoyaona mara moja tu kwa mtu ametereza, basi mtu anamhukumu. Wewe haukumuona mzee fulani katika uhai wake, yule mzee alikuwa ni mkorofi, yule alikuwa ni malaya, yule mzee yule. Mpaka mwingine anamwambia watu, kwa kweli namshukuru sana Allah, acha ni swali, yani nilikuwa malaya, Yaani laiti ningelikufa na ukimwi ingelikuwa ni halali. Lakini fadhla za Allah subhanahu wa ta'ala zimemwangukia, neema za Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukikaa kuhesabu neema za Allah hauwezi ukazimaliza. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa ukikumbuka yale yaliyotokea zamani, yale mambo ambayo hayakuwa mazuri, basi zidisha kufanya ibada, zidisha kuleta msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie Allah akupe afya na nguvu ya kuendelea kufanya ibada, kwa sababu ulikuwa mbali. Tunamwomba Allah tusamehe madhambi yetu, Allah atufishe alikuwa ni Waislamu. Nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.